Hello, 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 hello guys. Yeah. Mimi naona kuna vile Mungu anaenda akitupigania hii vita. Hii vita haiishi saizi, na hii vita yani inaenda, yani ni kama ile kesi ya corona ilikuwa inatokea kila kukicha. Ni kama ile kesi ya corona tulikuwa tunaamuka leo, tunaambiwa cases zimefika kama 10, tukiamuka siku hiyo nyingine tunaambiwa imefika 30. Sasa hii mambo ya Senior David imekuwa kama hizo kesi hizo. Ukienda kufikia hii, ukifika pale inaonekana kuna ingine bado inaendelea na huko. Yaani inaenda ikirori, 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 ikirori. Kuna mahali DCI alifika akapotelea hii kesi. Na wakati walienda Senior David na Gerard, waliambiwa, DCI aliwaambia they will have to go to Malindi ndio wahakikishe kwamba hakuna mtu yoyote aliuliwa, kila mtu ako hai. Na kwa kweli tulistuka sisi wote, hata Senior David alistuka sana. Kwa sababu sisi wote tulikuwa tumeona kweli wamesha dead wote. But Mungu ni mwema, and I thank mtumishi Rashid, ama anaitwa Mtume Rashid, ambaye ameng'eng'ana na hao watu, na hata saa hizi mtume anaitwa nani, mfalme huyu tulikuwa tunaita mfalme Bonoko, mfalme wa giza, saa hizi ameokoka through Mtume Rashid. Mungu amemtumia Mtume Rashid na huyu mfalme ameweza kuokoka na amesema ameachana na mambo yote ya giza, na mwenyewe amesema anataka ufalme wa mbinguni. Na leo nilisikiza video, sijui ilikuwa ya leo ama ya jana, I don't remember. Na kuna kitu alisema, aliulizwa na Mtume Rashid, unaweza enda nini kule Malindi, kule Lamu, ukatoa hizo kesi zote mlikuwa mumeweka kwamba mumeuliwa, useme kwamba watu wote wako hai. Akasema ndiyo, watu wote wako hai, hakuna hata mmoja aliyepoteza maisha yake. Wote wako hai, hakuna hata mmoja aliyepoteza maisha yake. They are all alive. Sasa mnaona ilianzia pale, sijui waende wapi. Yaani ndio nasema Mungu anapigana hizi vita. Na pia hii dhabihu inafanya kazi. Kwa sababu walikuwa waende Malindi ndio wakahakikisha kwamba hawa watu hawakukufa. Na kabla waende, Mungu akatuma Mtume Rashid. Na huyo huyo Mtume Rashid aliitwa Chokora, akaitwa Mtume Bonoko, lakini huyo huyo ndiye ameleta mwangaza katika hizi kesi zote. And I'm saying that without hiding anything. Amefuatana na hizi kesi. Saa hizi huyu mfalme huyu huyu ambaye amefanya Senior David mpaka afike mahali amefika, kwa sababu ati alionekana akiua watu mbele ya kamera. Muangalie huyu Mtume Rashid ameleta hii mambo kwa mwangaza. Mfalme Bonoko sasa hivi amesema watu wote, hakuna mtu hata yeye hata mmoja wa alikufa. Hata ule mwanamke alikuwa anaitwa Malkia, mwanamke wake bado ako hai, hakuna mtu yeyote alikufa. Na wote wamewekwa mizani na wameweza kuokoka, wameachana na mambo ya kishetani. Na ndio maana mpaka Mtume Rashid ameweza, yani familia yake imeweza kutekwa na Bravo na kunini? Imetekwa na Bravo kwa sababu alishindwa kumuteka nyara Mtume Rashid. Nao ni kesi gani hiyo sasa tena Senior David amewekelewa ako nayo? Hakuna mtu ambaye amekufa. Hapa hivi tunafaa tuangalie hizi mambo vizuri. Kusikuwe kuna kamchezo kanaingilia hapa ndani, kwa sababu we need to see, yani Senior David ako out of cell. Hakuna haja ya mtoto mwingine ateseke kule ndani, na wengine wako nje na ndio wako na madhambi na ndio wauaji. Alafu hakuna haja ya kijana wa watu ambaye anasaidia watu ako ndani hizo siku zote, sijui siku 17, na kuna watu huko nje wanamgoja. Alafu kuna huyo mtu ambaye anaonekana hajakufa, wako hai, mbona wasiende wachukuliwe waweze kusema hawa watu wako hai? Sasa hebu angalia, Huyu bado OCS ataendelea kuwatafutia shida, ataendelea kuwatafutia makosa, kwa sababu hata wale wakijitokezea na wote wako hai ambao waliambiwa walikufa. Ebu angalia, wote wako hai, waonekane wako hai. Ebu angalia OCS tena anaenda kutafuta makosa ingine kando na yale ambaye alikuwa nayo, kando na yale ambaye alikuwa amesema imefanyika. Saa hizi sasa amewatega na pesa, amesema mia mia. Sasa tujui kama ni uongo ama ni ukweli, na amesema atumiwe receipt na Katana. Sasa Katana alipea nani hao mia mia? Hiyo ndio sasa swali yangu. Swali yangu ni nani huyo, maofisa wa gani ama vijana wa gani walipewa hiyo mia mia? Yaani upeo 100 udhihaki, ubetray Senior David kwa sababu ya 100, mwingine aendelee kuteseka pale bila viatu. God will punish you. God will punish you. Manake we are fighting each and every day because of this thing. And then again we are hearing every case. Yani tukiamka ni kesi, kesi tena imesaana ingine. Ile ilikuwa ya jana ni ingine tena imesaa ingine. Yani ni kama mori tu zinasaa tu ovyo ovyo. Eh? Now we need to know what is going on. And if our international journalist, investigative journalist anaweza akasaidia kwa hii mambo, aweze kutuonyesha ni nini kinachoendelea, then we are good to go. Kama kweli na yeye kweli atatusaidia. Mi najua journalist unanisikiza, na mi najua utasikiza hii video. Eh? Kama unaweza tusaidia tujue ni nini kinachoendelea. Watu wote Senior David amewekelewa aliua, wako hai wote. Hata mtume mfalme ako hai, hata waende wapigie mfalme nini? Mtume Rashid awaonyeshane na huyu mfalme Bonoko, alafu yeye atasema ndio kila mtu naonyeshane huyu na huyu na huyu na huyu wako hai, na kesi tuliandikisha tunaiondoa, manake hakuna mtu yoyote ambaye alikufa mtu yetu. So we need to know what is really happening. We really need to know. Because what is happening there and there, it is not funny, it is crazy, it is unacceptable, it is thing that really are being, sarcastic, and that is not good, and we are not going to allow it to happen anymore. Kama ni justice, kama ni Senior David atolewe pale, kama ni mchezo hao OCS wanataka kucheza, wacheze hiyo mchezo yao na huko na maofisa. Eh? Waachane nini the innocent man to do his work. He's only a YouTuber. He's only helping people. He's not doing a bad thing. Lakini hii mchezo ya kadabla, kadabla, mtu unatolewa Nairobi, unapeleka mtu sijui wapi, sijui huko nini. Unatoa mtu mpaka huko kote Nairobi umpeleke huko nini Lamu. Tena wewe mwenyewe umetolewa, umetoka Lamu umeenda Nairobi tena umewacha pale. Yet you have money to use it. OCS sijui kama wewe, sijui unatumia nini? Sijui unatumia magic gani ambayo una confuse watu hivyo yote. Walikuwa Nairobi. Tena umewapeleka Mombasa. Tena umewaacha huko umerudi Nairobi. And then unakuja kwa kamera kutuambia vile uliwatega na pesa. Hey, hey, Jesus. Like seriously, these things are getting crazy, these things are getting worse, and we really don't know what is going to happen or what is happening, because if anything is happening, then we need to know what is happening or what is not happening, because this is crazy, it is unacceptable, and we cannot allow Senior David to be in cell for all that time. Ako na mtoto, ako na familia, ako na baba ambaye ako hospitali, lazima atoke ndio aweze kuwashughulikia. It is too much. Nimeshindwa mimi kumuelewa OCS. Sijui kama umemuelewa, utanikomentia hapo uniambie umemuelewa. Na ndio nimesema niketi hapa kabla sijaondoka niingie kazi. At least nitoe video nikiwa sober kabla, juu natoaga asubuhi kama niko kwa nini, nikiwa kwa job nikiwa nimechoka sana. Sasa hii niko sober na nimesema nitoe hii video. So tuweze kujua ni nini kinachoendelea. Kama Senior David basi amesema atoke, basi hata hiyo 550 they need to get it back. They should not eat that money. No, we cannot allow that.